Akina mama wajawazito wanaoishi vijiji vya eneo la Mishamo wilaya ya Mpanda mkoani Katavi wametakiwa kutokubali kutozwa fedha kwa ajili ya ununuzi wa kadi ya mtoto, hatua ambayo imepelekea akina mama wengi kujifungulia nyumbani badala ya kwenda kwenye vituo vya afya. Wito huo umetolewa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi Anna Lupembe katika hafla ya kukabidhi magodoro 8 pamoja na mashuka katika kituo cha afya cha Mishamo kinachohudumia takriban watu 250,000. Mwandishi wetu Adolf Mbata anayo taarifa zaidi.
Akiwa katika ziara ya kutembelea vituo hivyo na kuona changamoto, mbunge huyo Anna Lupembe anakabidhi magodoro 8 ili kukabiliana na uhaba huo, lakini anatoa angalizo kwa wauguzi na madaktari juu ya uuzwaji wa kadi za kina mama.
Kadi za kliniki wanatakiwa kina mama wapewe bure. Ninaomba ndugu zangu watendaji, kipindi hiki awamu hii ya 5 sio awamu ile nyingine zilizopita.
Kwa upande wa kina mama wajawazito, je,
msinywe dawa za kienyeji mkiwa wajawazito. Madaktari wetu wanapata shida sana. Naomba nize na kina mama njooni kliniki, leteni watoto kliniki, na vile vile mzae, tumieni uzazi wa mpango.
Hairuhusiwi mama mjamzito kuuziwa kadi yeye pamoja na mtoto wake. Tunaomba sana, kama kitatokea kitu kama hicho, namba zetu za simu zipo wazi, karibu kila kituo tulishapeleka. Tunaomba mtujulishe.
Bichum Nicodemus ni mganga mkuu kituo cha Mishamo, anasema msaada huo ni muhimu.
Na tuna imani kwamba hizi godoro tutazihifadhi kwa ajili ya wagonjwa watakaokuwa wanakuja kutibiwa mahali hapa na watalala mahali pazuri sana.
Nini changamoto kwa wateja wa kituo hicho? Ni gari, gari, gari.
Kwa kweli kama sisi wakina mama tunaojifungua, kwa kweli mtuonee huruma. Kama mimi naishi Ukufu, yaani unakuwa na ujauzito unataka kujifungua, huku wewe ni maskini, una pikipiki wala nini, inatakiwa uje ujifungulie hapa hospitalini. Unakuta huduma hupati, uwezo wa kufika hapa unakosekana, mwisho wako unazalia huko nyuma.
Gari loko garage, yani hakuna usafiri. Juzi tumepata shida hapa. Mwalimu wetu mkuu wa shule ya msingi Mazo amepata ajali pale, amevunja mguu, mguu umevunjika huko. Lakini kilomita 150, kilomita 150 gari itoke Mpanda, gari moja inayotegemewa.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.